Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana katika shughuli hii ya iftari hapa katika makao makuu yetu. Nadhani mimi lililobaki ni kutoa shukrani. Kama mawaidha tumeshayapata kutoka kwa Sheikh Khalid, yatoshe kabisa. Kasema kwa ufupi, lakini ni mambo yenye uzito mkubwa. Kama sote tutayazingatia, basi nadhani Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu na atatuingiza katika pepo yake inshallah. Kwa hivyo kwa siku zilizobaki hizi tuongeze bidii kama tulivyopewa wosia hapa. Lakini na Sheikh Mbeto naye katupa vitu. Mimi sikujua kama na huyu bwana kwenye maeneo hayo yumo. Kumbe alhamdulillah. Kwa hivyo tunashukuru kwa mawaidha pia uliotupa na wewe. Sasa mimi nimesema nisimame kutoa shukrani. Nachukua fursa hii kukushukuruni nyote. Kama alivyosema naibu katibu mkuu hapa, mngeweza kwenda katika iftari sehemu yoyote au nyumbani, lakini mkaona muitikie wito wetu. Kwa hivyo ninatoa shukrani nyingi kwenu nyote mliokuja hapa ili kutuunga mkono katika iftari hii. Na mimi ninafurahi kwamba ujio wenu hapa unazidisha umoja kati yetu, unazidisha mapenzi kati yetu, na kwa kweli kama chombo cha kisiasa ni muhimu sana kuwa tunakutana mara kwa mara katika shughuli zetu kama hizi ili kuongeza umoja baina yetu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukushukuruni nyote. Kipekee nimshukuru makamu wa pili wa rais mstaafu naye kwa kuungana na sisi, yeye hapa mwenyeji sana. Kwa hivyo tumefurahi, tumefarijika kuwa naye leo hapa, na kama alivyosema naibu katibu mkuu, hata viongozi wa staafu wengi tunawaona hapa, tunafurahi sana kuwa nanyi. Nimalizie kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atulipe kila lenye kheri, na inshallah atuwafikishe tuipate Lailatul Qadr, na atuwafikishe tuje kusherekea sikukuu ya Idi kwa pamoja inshallah. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shughuli ni watu, na kama ni watu basi shughuli hii imefana. Ilikuwa mna uwezo mkubwa sana kusema mmepewa mwaliko huu, ukasema kila mtu atakula muhogo wake nyumbani, mtamu zaidi kuliko kuja hapa. Lakini mkasema muunge mkono Chama cha Mapinduzi kuja hapa, lakini tuitikie wito wa makamu mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tunakupongeza. Tunakupongeza kwanza kwa kuleta iftari hii pamoja, lakini kwa kutuunganisha. Mimi nilikuwa sijamuona muda mwingi sana waziri wa fedha mstaafu shemegi yangu Mheshimiwa Ramia, leo yupo hapa, namuona kwa mbali sana. Kwa hivyo umetuunganisha kwa pamoja, tumeonana, na haya ni mapenzi makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa kila laheri ambalo liko mbele yako, akulinde na hasada zote. Wenzangu wamesema mengi hawa, Sheikh Khalid tayari ametoa mambo ya khairati, lakini Alhaji Mbeto naye vile vile. Mimi nasema bado tunaendeleza na bado unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ukurasa wa 255 unaeleza kuwa kuunganisha watu pamoja, na hili leo wewe umelifanya. Na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake ile hakikuacha kitu. Kwa hivyo tunakushukuru na tunakupongeza kwa kazi kubwa ambazo unazifanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mengine tumeweza kuzipitia kwa nguvu zaidi, lakini nyingine kwa muda uliobaki tunaamini tutazifikia.